Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, mambo yanazidi kuchemuka kwenye mitandao ya kijamii, na hivi leo mwanamuziki wa Injili anayefahamika kama Kasolo ambaye huimba kwa kuchanganya Kiswahili na Kikamba ameweza kujitokeza kwa mara ya kwanza na kuzungumzia hili jambo ambalo limekuwa likienea kwenye mitandao ya kijamii kama virusi, eti kwamba yeye ndiye aliyechukua simu ya Diana Marua wakati wa harusi ya Boro na Mueni. Kasolo alienda mbele na kusema kwamba haya madai yote ambayo amekuwa akipigwa na mawe kutoka kushoto hadi kulia, eti kwamba simu ya Diana Bahati iPhone Pro Max 14 ilikuwa kwake na yeye ndiye aliweza kuichukua wakati wa harusi ya Mueni na Boro, kitu ambacho alikanusha na kusema kwamba yule ambaye aliweza kuweka haya madai kwenye mitandao ya kijamii alikuwa akijitafutia popularity kwa kutumia jina lake. Aliweza kusema kwamba ni vibaya sana huyu ambaye alienda mbele na kushare video ya uongo na kusema kwamba yeye ni mwizi, kuwa anatumia vibaya sana mitandao ya kijamii na anaharibu jina lake ambalo amelijenga kwa muda mrefu, na akasema kwamba yeye hawezi chukua kitu cha mtu kwa sababu hako na simu yake iPhone Pro Max 15 na pia ako na another phone ambayo ilimgharimu takriban ya 300,000. Na pia alienda mbele pia na kusema kwamba yule ambaye alienda mbele na kupiga hii video ya uongo ambayo imejawa na madai ya kumharibia jina alaaniwe na kizazi chake mara saba. Akasema kwamba ukimpiga mtu wa Mungu vita, si yeye unapiga, ni Mungu, naye Mungu anamlipishia. Na pia alienda mbele na kusema kwamba yeye hamchukii Oga Obinna na demu wa Facebook kwa sababu they are like brother and sister. Na akasema kwamba hiyo joka ambayo Obinna aliweza kuipiga kwenye show yake ni kwamba haikuwa na madhumuni mabaya, lakini ikapokelewa vibaya zaidi na watazamaji na mafansi wake. Alisema hivi baada ya demu wa Facebook kusema kwamba simu ya Diana ilipotea katika wedding ya Bolo na Mueni, ndiposa Obinna naye akaenda mbele na kusema ama ni kwa sababu Kasolo alienda nyumbani mapema. Hii ilikuwa joke, lakini wengi wakaichukulia ikiwa serious na kusema kwamba alienda mapema kwa sababu alichukua simu hakutaka ajulikane hapo. Hii ikafanya Kasolo kwenda mbele na kudokeza the reason why he went home so early. Akasema kwamba baada ya Mueni na Bolo kufunga ndoa ya maisha na kuwa declared husband and wife, iliweza kuwa na sherehe kubwa ambayo iliweza kuwa na vileo vingi na kujibamba kujibamba kweli kweli, ikafanya yeye asiwe katika hicho. Na kama mjuavyo, Kasolo ni mwinjilisti na pia yeye hapendi mambo ya vileo, ikabidi akaenda nyumbani mapema. Kasolo alienda mbele na kusema kwamba Obinna na demu wa Facebook wanatakiwa kutumia the same platform ambayo walitumia kumharibia jina ambalo amelijenga kwa miaka mingi sana, ndiposa amejulikana, amekuwa akiitwa show mbalimbali kwa sababu ya hili jina ambalo amelijenga. Hata akasema kwamba mwanawe anaenda shule nzuri kwa sababu ya hilo jina. So Obinna na Dem wa Facebook wanafaa kwenda mbele na kurectify maneno ambayo walisema. Kasolo pia alienda mbele na kudokeza kwamba Bahati na Diana hivi sasa wachukui simu yake baada ya kuharibiwa jina, na akasema hapo awali kabla ya wedding kufanyika, Bahati alikuwa akimpigia Kasolo mara kwa mara na kumwomba aweze kuhudhuria katika hiyo ceremony ya wedding ya Mueni na Boro. Lakini hivi sasa baada ya hili jambo kuenea kwenye mitandao ya kijamii eti kwamba Kasolo ndiye aliyeiba simu ya Diana, Bahati amchukulii simu ila akimpigia na mtext tu. Akaenda mbele na kusema kwamba Diana na Bahati wanafaa kusema ukweli, wawache kumharibia jina. Guys, what's your comments about this?